Mnashitakiwa hiyo. Kwa hiyo wanasema kwamba tafakari, chukua hatua, sali na watoto, kuweni na muda wafundishe namna ya kusali ili waweze kujua kwamba baba ni Mkatoliki na mama ni Mkatoliki, ili waweze kujifunza vizuri. Mnajua kwamba jamii yetu saa hizi inaharibika, si kama mnafahamu. Inaharibika kwa sababu wazazi tuko mbali na watoto. Mafundisho ya watoto ambayo wanayapata huko mitaani, mahangaiko yao huko mitaani yanawaharibu watoto wetu hao. Ndio maana mitaani kuna mashoga wengi sana, si kama mnajua. Na mishoga mingi sana. Na tumeona watoto wanafanyiwa vitendo vibaya, wazazi mpo. Na wakati mwingine wazazi ninyi mnawaacha watoto na dada wa nyumbani yule, lakini hata dada wa nyumbani mwenyewe hampendi na hampi hata hela yoyote. Matokeo yake yanayofanyika huko kwa ajili ya watoto makubwa. Wazazi mnakuwa wapi? Ndio maana mpaka leo hii kuna mambo mengi sana yamewekwa kwa ulinzi wa mtoto kwa vitendo wanavyofanyiwa, si vizuri. Sasa wazazi tunakuwa wapi? Tusio wavivu, tusio wavivu wa malezi. Tukumbuke kama Waafrika, mila yetu inasema kabisa kupenda uhai.